Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na tafsiri ya sura Taha, leo tunaondokea aya nambari 29. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Tupo katika maombi ya Nabii Musa alayhi salam baada ya kuambiwa aende kwa Firauna kwa sababu Firauna amechupa mipaka. Kwa hiyo ametumwa aende kwa Firauna kwa hala ambako yeye ana kesi tele kule kwa Firauna, yeye mwenyewe ni wanted kule. Kwa hiyo akawa na maombi yake, akaomba kwamba Allah kwanza mkunjulie kifua chake kuweza kulipokea vizuri hilo, amwepesishie mambo yake hayo, lakini afungue fundo katika ulimi wake uliopo ili maneno yake yapate kufahamika. Lakini pia akaomba na ombi jingine, waj'al li wazira, ya Rabbi, naomba unipe msaidizi. Waziri ni msaidizi. Waj'al li wazira, naomba unijalie unipe msaidizi. Waziri wangu niwe na waziri, yani msaidizi. Tena min ahli, waziri huyo msaidizi huyo nataka awe ni katika familia yangu. Tena si familia tu yoyote, anamlenga mtu maalum. Nani? Haruna akhi, huyo Haruna ambaye ni ndugu yangu. Maulama wanasema au kuna hadithi inasema hakuna ndugu aliyekuwa na roho nzuri kumpita Musa alayhi salam. Yaani Musa yuko tofauti na wengine. Kwenye familia ukiwa wewe ni ndugu, Allah kakupa kitu fulani, kakupa neema fulani, asilimia kubwa huwa hawataki na wengine waneemeke, awe yeye tu katika ile familia. Iwe akiingia watu waseme kaka kaja bwana, hata kama yeye ni mdogo, lakini atamwita kaka kaja, kwa sababu kapewa neema. Musa alayhi salam kamuombea kaka yake apewe nafasi ya uongozi, tena katika uongozi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hajashawishiwa wala Haruna hakwenda kumwambia na mimi niombee. Yeye mwenyewe kapata nafasi ile, basi naam, akampendelea na ndugu yake na yeye apate nafasi kama ile, kamuombea. Waj'alni wazira min ahli, naomba unipe msaidizi katika watu wangu, na akamteja kwa jina Haruna akhi, nataka huyu Haruna ambaye ni ndugu yangu ndio awe msaidizi wangu katika kazi hii ya unabii. Waj'alni mu'inan, nijalie mimi nipe msaidizi, min ahli, katika watu wangu wa nyumbani, yu'inuni fi umuri, anisaidie huyo katika mambo yangu. Waj'alni mu'inan, nijalie mimi nipe msaidizi, min ahli, awe katika watu wangu, yu'inuni, anisaidie, fi umuri, katika mambo yangu. Haruna bin Imrana akhi, huyu Haruna mtoto Imrana ambaye ni ndugu yangu, namhitaji huyu Haruna bin Imran, Haruna mtoto Imrana akhi, ambaye ni ndugu yangu au ni kaka yangu, maana Haruna ni mkubwa kuliko Musa. Ushdudu bihi azri, na banda ya Rabbi utie nguvu. Ushdudu bihi, tia nguvu kwa kupitia Haruna, azri, mgongo wangu, mpe nguvu. Na hapa mgongo inachukuliwa kwa sababu si kwamba ndio anahitaji mgongo kweli, haya ni majazi, kwa sababu kapewa amri kubwa, jambo kubwa. Kawaida unapopewa jambo huwa unasema nimepewa, mwanamwambia mtu nimepewa, umenipa mzigo mkubwa. Si mzigo wa kubeba mgongoni, lakini lile jambo, amri uliyopewa ikiwa ni nzito, basi unafananishiwa kama vile umepewa mzigo wa kubeba. Na mtu atakapokutuma jambo kubwa unamwambia bwana, unanipa mzigo mzito huu bwana. Hajakupa kolo ya maharage wala ya viwazi, lakini unasema mzigo mzito. Naye kapewa mzigo mzito sana wa kwenda kwa Firauna, kwenda kumpelekea ujumbe. Firauna yenyewe ni jeuri, ajita Mungu, Firauna yenyewe jabari, alafu anapewa balaa ya kwenda huko, ni mzigo mzito. Anamwambia pia, nataka unipe Haruna, ushdudu bihi, ili utie nguvu ya Rabbi kupitia Haruna azri, mgongo wangu, yani uweze kubeba ile jukumu vizuri. Qawi bihi dhahri, tia nguvu kupitia Haruna mgongo wangu, uwe na nguvu ya kubeba jambo hilo, kufanyia kazi. Wa ashrikhu fi amri, na nataka nimshirikishe huyu katika mambo yangu hii. Wa ashrikhu, na nataka ashirikishwe fi amri, katika mambo yangu, awe pamoja. Waj'alhu sharika li, yani mfanye awe ni mshirika wangu fi risala, katika ujumbe, naye awe ni mtume katika kunisaidia kupeleka ujumbe. Waj'alhu sharika li, mfanye huyo awe ni mshirika wangu fi risala, katika kutuma ujumbe au kupeleka ujumbe. Lengo nini? Kainusabbihaka kathira, ili tukusabihi sana. Kainusabbihaka kathira, ili tukusabihi sana. Kwa nini iwe hivyo? Anamwombea na yeye apewe utume, washirikiane katika kazi ya utume. Anasema lengo ni kwamba tupate kukusabihi sana. Maana yake nini? Maana yake wewe ukiwa na kazi ya dawa, basi unahitajika ulete tasbihi sana. Tuko pamoja jamani? Ndio maana anasema mshirikishe huyu kwenye jambo langu hili ili tupate kukusabihi sana. Kuna mambo ukipewa basi yanakulazimisha lazima uwe katika mambo fulani lazima. Na miongoni mwa hayo mambo, ukipewa kazi ya kwenda kuwalingania watu, basi wewe lazima umsabihi Allah kwa wingi sana. Hii ndio itakupa stamina kuweza kufikisha jambo lako hilo ulilopewa. Uwe na tasbihi. Na Mtume sallam anasema haui minal musabbihina kathira, mtu hawezi kuwa mwenye kumsabihi Allah sana isipokuwa illa an yusabbiha Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihi, awe anamsabihi Allah katika mazingira yote. Kiwa mtu amesimama, amekaa, amelala, huyo ndo anakuwa musabbihin Allah kathira. Umsabihi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kazi ya dawa. Na ndiyo maana wale wenzetu wale watablighi wale wanapokwenda kutoka wale wanalijua hili, wanapotoka kufanya jaula, mfano wamefika msikitini, wakitoa kikundi kwamba haya hichi kiende kikafanye jaula, wanaita wenyewe, si ndio? Hapa panabakia mmoja anapiga nini, wanaita anapiga bayana, eh? Si ndio? Lakini lazima kutakuwa na mtu katengwa, kazi yake kuleta nini? Kuleta tasbihi. Wanasema yule ndio mlinzi, anafanya na uombea ulinzi lile kundi zima liweze kwenda salama. Ala kulli hali, ukiwa ni mwana da'wa, basi tasbihi lazima uwe nazo, tena nyingi, na husezi kuwa na tasbihi nyingi ila uwe unamdhukuru Allah katika hali zote, kusimama, umekaa, umelala. Kainusabbihaka kathira, ili tukusabihi sana, wanadhkuraka kathira, tupate kukutaja sana. Lazima umtaje Allah sana kwa sababu umepewa kazi kama hii. Kainusabbihaka kathira, ili tukusabihi kwa wingi, wanadhkuraka kathira, na tukutaje kwa wingi. Likai nusabbihuka au nusabbihaka, ili tukusabihi wewe tasbihan kathira, tasbihi zilizokuwa nyingi. Wanadhkuraka dhikran kathira, na tukudhukuru dhikri zilizokuwa nyingi nyingi, sio 33, sio nyingi hizo eh? Kwa nini? Innaka kunta bina basira, hakika wewe kunta bina, umekuwa kwetu basira, unatuona, unatufuatilia vizuri sana. Innaka, kwani wewe kunta bina, umekuwa kwetu sisi basira, ni mwenye kutuona. Innaka kunta bina basira, hakika wewe umekuwa kwetu ni mwenye kutuona. La yakhfa alaika shay'un, hapafichikani kwake chochote, min amrina, katika mambo yetu. Qala, Allah akasema kujibu maombi ya Musa, akamwambia kad utita suulaka, umepewa maombi yako ya Musa, umekubaliwa.
Hayote uliyoomba, si rabbi shrah li sadri, sijui wayassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli, sijui waj'al li wazir, yote kad utita sulaka, umepewa maombi yako ya Musa. Ewe Musa, umekubaliwa. Lakini Allah kamkubalia. Baada ya kumkubalia ilibidi amsimange kidogo, ilibidi amsimange. Kwa sababu gani? Sentensi zimekuja huku kwamba Musa yaonekana aogopa. Musa alikuwa moga, eh? Na balaa yote hii ni kwa sababu anaogopa kule ana kesi. Na kuna aya akasema wazi kabisa, inni akhafu, ya Rabbi mimi sikufichi, naogopa an yafrutu alaina au an yatgha. Huyu jamaa wamjua mbabe, na mimi nina kesi, wewe wanaambia mimi nende nikampe huyu, mimi najua huyu nikifika siwahi hata kusema huyu an yafrutu alaina, atanifurutulia ada, pengine atanivamia nikamate, atoe amri, kamata huyu, twamtafuta siku nyingi. Walikuwa na hofu yote hii, sijui nipe nguvu nife hivi, ni hofu kidogo ilikuwa ipo, na lazima iwepo hofu ya kibinadamu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ilibidi kwanza amsimange, akamwambia walakad mananna alaika, kwa hakika tunakuneemesha wewe, maratan ukhra, kwa mara nyingine. Walakad mananna, kwa hakika tunakuneemesha maratan ukhra, kwa mara nyingine. Huko nyuma tulikuneemesha kwamba unajua wewe mwenyewe au kushasikia historia kwamba watu wakiuawa kwa sababu usijetokea wewe, wameuawa waliouawa ili usije ukatokea wewe ukaja ukaleta shida kwenye ufalme wa watu. Lakini Allah alimneemesha kwa kumpeleka kulelewa kule kule ukiwa kitoto kichanga. Mimi nilikupeleka kule na hukudhuriwa. Leo nakupeleka ukiwa mtu mzima, unaanza kunena manake naogopa, nijalie, nipe msaidizi ansaidie, maana mie kuongea uzuri siwezi. Jitu zima sasa hivi wasema waogopa. Nilikupeleka ukiwa mchanga ukakaa kule huwezi lolote, lakini nilikupeleka kwa kuwa mimi nimekupeleka, nilikulinda. Kwa hiyo nakutuma tena ukiwa mtu mzima, nenda. Naogopa sijui na hivi na hivi. Sawa, uliomba nimekubali, lakini walakad mananna alayka maratan ukhra, tumekupa neema kwako maratan ukhra, kwa mara nyingine. Walakad an'amna alayka maratan ukhra, kwa hakika tumekuneemesha kwa mara nyingine. Min faidi alayat. Kwanza aya hizi katika ukurasa huu tulioupitia juzi na leo kidogo, unaonyesha ujubu husni alistima'i fil umuri almuhimma. Aya zinaonyesha ujubu, uwajibu, ulazima, husni alistima'i, kusikiliza vyema, fil umuri almuhimma, katika mambo yaliyokuwa muhimu, lazima usikilize vizuri. Na ndio maana kule Allah alimwambia inni ikhtartuka fastami' lima yuha, nimekuteua, tega sikio vizuri usikilize haya nikwambiayo. Kwa hiyo aya hii inaonyesha kwamba kuna uwajibu wa husni alistima'i, kila mmoja awe na kusikilizaji mzuri fil umuri almuhimma, katika mambo yaliyokuwa muhimu. Wa ahamuha alwahyu, na katika mambo muhimu zaidi ni wahi almunazzalu min indillah, unaoshushwa kutoka kwa Allah. Natakiwa ukae makini sana kusikiliza, si yeye tu, hata wewe. Katika miongoni mwa masharti ya Qur'ani inaposomwa fastami'u lahu wansitu, sikiliza, baki kimya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikatazwa la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, alikatazwa hata ulimi, akaambia usitikise hata ulimi wako. Ulimi una mshughuliko gani? Akisomewa na Jibril hajamaliza naye akaambiwa hapana, ulimi wako usitikize wewe, manake hata vidole vyako usiko ukajipinda pinda, mara ukakamata kucha umekata mara utafuna kucha. Unaposoma maneno unatakiwa tega sikio vizuri usikilize. Lakini pili, ishtamala awwalul wahyi ila Musa, umekusanya wahai wa mwanzo ulioshushwa kwa Musa, Ala aslaini, umekusanya misingi miwili. Fil aqida, imekusanya misingi miwili katika imani. Wahuma, na misingi yenyewe, wa kwanza al-iqraru bi tauhidillah, kuthibitisha upweke wa Allah. Ndio pale mwambia innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Aqidatun wa huma al-iqraru bi tauhidillah, kwanza kuthibitisha upweke wa Allah, lakini pili wal imanu bisaa, tukwambia wa anna sa'atu atiyatun akadu fiha litujza kullu nafsin bima tas'a fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba hawahu fatarda. Misingi miwili, kwanza uthibitifu wa upwekeshaji wa Allah, lakini pili al-imanu, kuamini bisaa, kuamini kiyama, alqiyama yani. Kwa hiyo imekusanya misingi miwili ya tauhidi ambayo ni hiyo, wa ala ahammi faridhatan ba'da al-iman. Baada ya kukusanya misingi miwili hii imekuja kukusanya na nguzo muhimu sana, faradhi muhimu sana, ala ahammi faridha, juu ya fardhi iliyokuwa muhimu sana baada al-imani, baada ya kuwa tukashaamini, baada ya imani, basi nguzo muhimu sana ambayo ni sala. Akaambiwa aqimis salata lidhikri, baada ya kuthibitisha hizi. Lakini tatu, at-taawunu baina duati dharuri. Jamani, kusaidiana kati ya madai ni jambo la lazima, lakini leo sisi hatutaki. Mtu hutaka afanye kazi peke yake, akitokezea mwenziwe fitina, anaona hii nafasi tutatajwa wengi, atatia tu fitina, ale mradi awe peke yake, amfukuzishe mtu. Kumbe wewe ulitakikana ukipata mtu kaja ambaye aweza kufanya dawa, ushukuru kwamba umpata msaidizi wa kusaidiana na wewe. Nabii Musa anaomba wajali wazira, wewe wapata msaidizi wa wafukuza, unakwenda kuwatilia hichi na hichi, alimradi wewe uwe peke yako. Kwa kuwa tu una hofu, sijui una hofu gani wewe ulionayo, huwezi kukaa, hujiamini, au sijui ni husda tu ulionayo, unataka uitwe peke yako, utajwe peke yako. Kila mmoja atatajwa kwa nafasi yake na kipaji chake alichopewa. Wewe kila mmoja na kipaji. Ndio maana Musa pamoja kwamba ni mtume katika Rasul, lakini mwenyewe anakiri kwamba mie kuna mambo sina, Haruna anayo, anamhitaji Haruni apewe asaidiane naye. Na wewe uwe utavokuwa, soma utavosoma, kuwa mwanadawa utavokuwa, utakuwa na baadhi ya mambo, baadhi ya mambo hauna, utahitaji wenzako wa kusaidia. Ndio maana Nabii Musa anaomba waj'al li wazira min ahli. Na huku nyuma kama mnakumbukumbu, tulipita katika sura Al Imran kama sikosei, Allah alichukua ahadi kwa kila nabii, akawaambia kila aliyemleta, ambia nikiwa nitaleta mimi mtume nitakutumeni, thumma nikaja nikaleta wengine, la tu'minunna bihi, mtamuamini, wala tansurunnahu, mtashirikiana naye. Mitume wote waliokuja wakasema bala shahidna, ya Rabbi, tunashuhudia kwamba tutakubaliana naye na tutashirikiana naye. Na kweli hakuna mtume alikuja kumpiga radi mtume mwenziwe, hakuna. Hakuna mtume, hakuna nabii alikuja kumpiga radi nabii mwenziwe, hayupo huyo. Walikuwa wanashirikiana, lakini mashekhe na maustadhi kushirikiana hakuna. Piga radi tu, hakuna tangurumo, radi tupu. Tena wala mtu hamuangalii mwenzake kwenye yale ya faida. Yeye anatizama pale kwenye, yani kama kwamba kaeka chombo fulani cha kunasa makosa tu basi, yale apatie yale, yote yale hayatiki akilini, makosa tu ateleze moja mawili, pigwa radi nzito sana. Hakuna ile kushirikiana. Wanatakikana madai washirikiane, washirikiane, na hakuna aliye mkamilifu, hakuna aliyekuwa hakosei jamani. Innal asmata lil anbiya, isma haipo kwa yote ila ni kwa mitume tu ndio maasumina. Wengine wote waliobakia, soma utavyosoma, toka chuo kikuu gani cha duniani kikubwa zaidi, lazima makosa hutoacha, utakuwa nayo.
Cha msingi wanasema vijana na sekondari, mwenzako akikosea mwite pembeni tu, wala huna haja ya kumpiga kwenye vyombo vya habari. Mfate pembeni, au uko mbali naye basi mpigie simu, mwambie shekhe, naona pahala fulani kidogo umeteleza, wasemaje shekhe? Atakukubalia. Tuko pamoja? Au mfate kama ni karibu, mwambie, tafahamiana. Kwa hiyo ataawunu baina duati dharuri, kusaidiana kati ya madai ni dharuri, ni jambo la lazima. Kivipi? La najaha almaqsudu, hakutakuwa na mafanikio ya kupatikana malengo. La najaha liinjahi, sio najaha liinjahi almaqsud, lazima washirikiane liinjahi almaqsudi, ili yafanikiwe yale malengo ya dawa. Ili malengo ya dawa yafanikiwe, lazima kuwe na ushirikiano. Fakad jaala Allahu li Musa akhahu Haruna nabiyya, Allah amemfanyia Musa ndugu yake Haruna kumfanya nabii. Lengo kubwa liyuawinahu, amsaidie tu fi adai risala, katika kutekeleza ujumbe basi. Lakini ukiacha hilo, pamoja na kwamba madai wanatakikana washirikiane, wasaidiane, kuna jambo jingine muhimu sana, ahamiyatu imtilaki da'iyatun limaharati alifhami lilmad'uin. Hili muhimu sana, ahamiyatu imtilaki da'iya, kuna umuhimu wa kumiliki yule dai. Si wewe ndio mwana dawa? Kwa hiyo ahamiyatul imtilaki, kuna umuhimu wa kumiliki daia, yule dai amiliki limaharatil ifham, awe na umahiri wa kufahamisha watu. Almad'uwin, wale anaowalingania, au awe na umahiri ya kuwafahamisha wamuelewe yani. Ndiyo maana Musa akamtaka Haruna kwa sababu yeye anajihisi kwamba uelewa huu watu hawatakuwa hawamuelewi. Hakumiliki ile ufahamikwaji wa kufahamikwa. Si kila aliyesoma ni shekhe anafahamikwa, la. Yawezekana mtu kasoma ana elimu nyingi sana, lakini akawa hafahamiki, akafahamika mtu mwenye elimu ndogo sana. Hii inakuwa ni jaala Allah amemjaalia mtu. Ndiyo maana Musa alikuwa hicho kitu hana, anamuomba Haruna na anamwambia Allah pia amfungue kinywa chake, asema hulul uqdata min lisani, lengo nini? Yafqahu qawli, yafahamike maneno yake. Kwa hiyo dai unatakikana umiliki, uwe na umiliki wa umahiri wa ufundi wa kufahamika, uwe unajua hapa nimekaa na nani. Na hii ndiyo katika hali ya dawa. Ukisoma usulu dawa, basi kuna hizo nguzo wanasema tupo, au nyanja mbalimbali za kuweza kufanya wewe dawa. Lazima uwajue hawa maduuwaina unaowalingania wewe, unaowaita ni nani, wako vipi, na wanahitaji utumie ufahamishaji upi ili wakufahamu. Kwa hiyo ufahamu ni jambo muhimu sana katika dawa, kwa sababu kama haufahamiki ndio hilo lengo halifiki. Kuwa na wasaidizi 200 lakini nyote hamfahamiki, kazi bure. Manake dawa ni manake mtu unamlingania aje kwenye jambo, na hawezi kuja kwenye hilo jambo mpaka alifahamu hilo jambo na ajue uzuri wa hilo jambo. Hawezi kuona uzuri wake na hawezi kuacha alionayo, kwa sababu huna uwezo wa kumfahamisha akafahamu kwamba alilonalo ni baya. Huna uwezo huo. Kwa atakuwa hawezi kuacha alionayo na wala hawezi kuja kukufata kwenye yale unayomwita, hakuelewi. Na ndio maana hata darasa hizi nyingi zinakufa katika mazingira hayo. Unakuta misikitini madarasa yapo na Waislamu wanaswali mule wengi, wakishaswali hutoka tupo na pengine wala hawana safari, wakaenda tu wakakaa nje hapo, anaona mtu lakini na Ibilisi anakuwa anawadanganya. Naona mimi sifahamu na kaa mle nafanyaje? Ukikaa huko barazani ndio unafahamu. Lakini anapata kisingizio vipi? Simfahamu mimi yule. Kwa hiyo ahamiyatu imtilaki daia, kuna umuhimu sana wa kumiliki yule dai limaharatil ifham, awe na umahiri Ufundi wa kufahamisha. Kuwafahamisha nani? Lilmad'uwina, kuwafahamisha wale anaowadai, anaowaita, anaowalingania. Awe na ufundi wa kufahamisha. Tunaendelea. Allah anamsimanga nabii wake kwamba anaomba waziri, aomba msaidizi, maana aogopa. Anasema nimekuneemesha neema nyingine Musa. Idh auhaina ila ummika ma yuha. Masimango haya. Kulikuwa na haja gani ya kuambiwa hiyo? Pale tulipofungua wahai kwa ilhamu kwa mama yako, tukamwambia haya tuliyomfungulia. Anamkumbusha neema Mananna, anamtajia neema hii. Si kusimanga, yani mtu ambaye bwana wewe nishakufanyia mengi, mwaka fulani nilikupa 500,000, mwaka fulani nikakupa laki hizi. Manake ni masimango haya, unamsimanga. Sasa Allah anamkumbusha Musa vitu ambavyo Allah alimfanyia. Kwa nini amkumbushe? Kwa sababu ana hofu. Wewe nilikutuma mie, hebu tizama kwanza nani aliyekutuma? Alo, mimi nikitumwa na nani tu huyu nani huyu huyu huyu. Kamishna anitume, nenda kule, hata polisi gani anaambia nenda polisi ya wapi, nenda kafanye kitu fulani. Sikanitume, naogopa. Ah, we. Kifika pale nasema tu bwana nimeletwa na fulani. Au sio? Ukisema tu bwana mimi nimeletwa na fulani, wote watatoa saluti. Au uongo shehe? Sasa wewe watu mwana Mungu, nenda kwa Farao unasema inni akhafu an yafrutu alaina au an yatgha. Waogopa wewe. Kule nyuma hukuogopa, nilikutuma, nilikupeleka kule kule unakotafutwa, nilikupeleka. Ikiwa waogopa kwa sababu eti una kesi uliua, watafutwa. Wewe ulitafutwa tokea hujazaliwa, watafutwa wewe. Toka hujazaliwa watu tayari ripoti zako zishafika ulimwenguni, wakutafuta wakuue, na hawakukuua. Na nilikutuma nikakupeleka huko huko, na ukaishi huko huko, ukawa unakula huko huko, ukinywa huko huko, na ulijisaidia huko huko. Hukuweza kudhuriwa. Wakati huwezi ni kichanga. Leo barobaro zima wamtia mtu ngumi moja tu wafa, ati waogopa we. Idh auhaina ila ummika, pale tulipofungua wahai. Na huu sio wahai, maana mamake hakuwa mtume, ni ilham. Allah alimpa ilhamu yule mama. Ila ummika, mama yako, mayuha, yale tuliyomfungulia. Idh alhamna ummaka, pale tulipompa ilhamu mama yako, ma alhamnaha, kwa yale tuliyompa ilhamu, mimma hafidhaka Allahu, miongoni mwa yale ambayo Allah alikuhifadhi bihi, kwa hayo, min makri Firauna, alikuhifadhi na vitimbi vya Firauna. Tulimwambia mama yako akufanyie vitu, usiulihifadhika. Sasa leo nakwambia nenda, usiogope, nenda. Idh alhamna ummaka, pale tulipompa ilhamu mama yako, ma alhamnaha, yale tuliyomfungulia ilhamu, mimma hafidhaka Allahu, katika yale ambayo Allah alikulinda bihi, kwa mambo hayo alikulinda na nini? Min makri Firauna, kutokana na vituko na vitimbi vya Firauna. Tulimfungulia nini mama yako wakati ashakuzaa? Ashakuzaa ajiuliza, je, nimpeleke achinjwe? Maana ndio wa kiume huyu, na kumetungwa sheria kwamba Muisraeli yoyote, Mkanaani yote atakayejifungua mtoto wa kiume lazima ampeleke achinjwe, na kama hujampeleka utakuwa na kesi nzito wewe mwenyewe. Ajiuliza, je, nimpeleke niwe naye huyu? Tukamwambia anikdhi fihi fitabuti. Ilhamu, kapewa ilhamu ya kuhisi kwamba huyu nimtie kwenye sanduku. Manake hii si kwamba ilikuwa ni mapenzi yake, ni Allah kamtia vile, mtie kwenye sanduku. Halafu sanduku hilo wapi? Fakdhi fihi fil yammi, halafu litie kwenye maji River Nile liende kule. We utapona kweli? Kitoto kichanga kimezaliwa, hebu kitie, kakinyonyesha mara moja, kitie sandukuni, halafu kieleze kwenye River Nile iende kule, tahifadhika kweli? Na mwenyewe baada ya kusha kufanya hivyo alirudi, Ibilisi aliingia kichwani mwake akaona hafa na leki leo nishamuumiza mwanangu.
Akataka kulifuatilia sanduku lake alirudisha, asema bora aje hapa achinjwe hapa mbele yangu namuona, nisitiri mwanangu nimzike namuona, kuliko kumwacha huko akaenda kaliwa na samaki na wanyama baharini. Hata wewe waona bora vipi? Eh? We una uhakika kweli eti umtie mtoto mchanga sandukuni? Sanduku halina sukani kwamba labda na hamna dereva atakuwa aliendesha pahala fulani. Ulieleze tu liende kwenye maji yanapita na mto huo unakwenda kwenye bahari kuu, yani kwenye River Nile kubwa sana ile. Atasalimika vipi huyo? Sanduku ambalo ukilifunika pumzi hapati, ukisema uliache wazi shida. Mawazo yalirudi, akasema a, kama kuchinjwa kufa ajiafia hapa nimuone, basi nitapata mzoga wangu, nitausitiri, nitazika mwenyewe, kuliko kuwacha ukaelea huko, sijui tena nikabakia tu tena, sijui kaliwa na samaki, sijui kapotelea wapi, sijui vipi. Musa hukufa huko tulikuhifadhi. Leo tutakwambia nenda kwa Firauna, waogopa. Eh? Ukitumwa na Allah usiogope. Sawa eh? Ogopa ukitumwa na mie na mwingine. Lakini kazi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikutuma kubwa, fata utaratibu tu wake, usiharibu. Ukiharibu ay ay ay, itakula kwako. Lakini kama utatekeleza utaratibu wake aliyoutaka, Allah mwenyewe anakuhifadhi. Una ulinzi mzuri kweli kweli, hakutumi jambo akakuacha hivi hivi hata siku moja. Anikdhi fihi fi tabuti, mtie kwenye sanduku. Halafu fakdhi fihi, litie ilo sanduku fil yammi, kwenye maji, kwenye mto, ubururwe na maji. Haya, huko afanye nini? Faliyulqihi lyamu, ili lichukuliwe ilo sanduku na maji, libururwe, lipelekwe wapi? Bisahili, kwenye fukwe. Fukwe gani hilo? We unajua litakwenda fukwe gani? Maanake hilo halina sukani, lakini sukani ipo, Allah mwenyewe ndio analipeleka. Bisahili, ilipeleke kwenye fukwe. Nachokitaka mimi, ya akhudhuhu aduwwun li, mimi nataka amchukue huyo adui yangu huyo, ndio nampelekea, si anatafuta asipate kazi. Allah kwa majeuri, Allah anadharau. Kwa wale wote waliojifanya majeuri, basi Allah huwafanyia dharau. Wale waliojifanya jeuri kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakataka kumuua, wakajifanya wana nguvu sana, Allah aliwafanyia jeuri, wakatoa maaskari wengi. Allah akampeleka mtume wake akamuingiza kwenye pango, kaeka askari njiwa. Si jeuri hiyo, dharau hiyo. Njiwa wawili wataga, alafu akampeleka na buibui, naye kajenga pale, kaeka bonge la geti, fensi. Haya, fensi ya buibui jamani, haionyeshi. Alafu mwenyewe kakaa pale katikati. Si majeuri wao? Allah anaonyesha dharau. Yule Namrudi kwa Nabii Ibrahim alayhi salam jifanya Mungu aua, akifanyaje? Allah kampelekea mbu tu, hata hakumpelekea chatu, mbu tu. Dharau, ambia haya, wewe si waua, ua huyo hapo. Kwa hiyo na hawa na wao, Firauna na jeuri yake amedhulumu aliyodhulumu, lakini huyo mlengwa mwenyewe Allah amwambia nakuletea baba kama muuaji ua, na kalea yeye mwenyewe. Sasa kuna faida gani umeua ulioua, alafu enda mlea mtu wamlisha wamshibisha? Tena kamlea kwa bidii kubwa kweli kweli. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamani, ana hikma kubwa sana. Kile kitendo cha Musa alayhi salam kupelekwa kule kwa Firauna akakae kule, kuna hikma yake. Kwa nini Allah singempeleka pahala pengine tu, kampeleka kule? Hikma kubwa katika kwenda kule ni kwamba aone yale yafanywayo, na akapelekwa jikoni kabisa, aone yale yafanywayo, idhlali inayofanywa wanavyodhalilishwa Waisraeli, ili akipambana ajue apambana kwa vitu ambavyo avijua, hahadisiwi. Na ndio maana alikuwa na hasira, idhlali yote ikifanywa kule alikuwa anaiona yeye.
Na alikuwa ni mtetea haki toka kipindi hicho, ilikuwa hapendi dhulma. Alipoanza tu kuwa baleghe baleghe, akikuta mtu adhulumiwa, basi anakwenda kutoa msaada. Na ndio maana hata siku ile yule jamaa alipokuwa naye apigwa, akatokea Musa, ajua yeye yule asiyependa kudhulumiwa dhulumiwa huyo Musa, jamani, onea, njoo twanga ngumi pelekwe mjini. Anikdhi fihi fi tabuti, mtie kwenye sanduku. Fakdhifihi, alafu sanduku hilo litie filiyami, kwenye mto. Faliyulqihi liyamu, litachukuliwa na mto. Bisahili, lipelekwe kwenye fukwe. Huko ya akhudhuhu aduwu li, nataka aliokote yule adui wangu mimi, wa aduwu lahu, na adui wake mwenyewe huyo. Tuone. Wa alkaitu alaika, na nilipeleka kwako nani Musa, mahabbata, nilipeleka mapenzi minni, yanayotokana mimi. Yani Nabii Musa salam, Allah alimjalia mapenzi, kila aliyemuona alimpenda. Mahabbata minni, lengo nini? Walitusna ala aini, ili ulelewe kwenye macho yangu, yani kwenye uangalizi wangu. Nikupeleka kule mimi na ukalelewa ala aini, kwenye macho yangu, kwa maana kwenye ulinzi wangu. Fakad amarnaha, tulimuamrisha mama yako, hina alhamna, pale tulipompa alhamnaha, tulipompa ilhamu hiyo, tukamwambia an armihi, mtie huyo, baada wiladatihi, baada ya kumzaa, fi sunduki, mtie katika sanduku. Halafu watrahi sunduka, litupe sanduku hilo, fil bahari, katika bahari. Fasayatrahuhu lbaharu, litarembewa na bahari, bishati, katika fukwe, biamri minna, kwa amri yetu. Huko likisharembewa fukweni, fayakhudhuhu aduwwun li, litaokotwa na yule adui wangu, walahu, na wake yeye pia, ambaye wahuwa Firaun, Firauna. Wa wada'tu alaika mahabba, niliweka kukuwekea wewe Musa mahaba, mapenzi ya kupendwa yanayotokana minni, kutoka kwangu. Fa ahabbaka nnasu, wakakupenda watu wote. Na lengo lote hilo, walitatarabba ala aini, upate kulelewa kwenye uangalizi wangu, wa fi hifdhi, na kwenye hifadhi yangu, wa riayati, na katika ulinzi wangu. Fakad amarnaha, tulimwamrisha mama yako, hina alhamnaha, pale tulipompa ilhamu, an armihi baada, lirembee au mtie, baada wiladatihi, wa kuzaliwa kwake, fil sunduki, mtie sandukuni. Halafu watrahi sunduka, litie hilo sanduku, fil bahari, litie baharini. Fayakhudhuhu, ndio fasayatrahuhu albahar, fasayatrahuhu albaharu, litarembewa na bahari au litatupwa na bahari, bishati, bahari italichukua ikalitupe kwenye fukwe, biamri minna, kwa amri yetu. Huko likishatupwa fukweni, fayakhudhuhu aduwwun li, litaokotwa na adui wangu, walahu, na adui yake yeye ambaye huwa Firaun, ni Firaun. Wa wadhatu alaika, niliweka kwako mahabbata minni, mapenzi ya kunaotokana na mimi. Fa ahabbaka nnasu, watu wote wakakupenda. Waliturabba ala aini, ili ulelewe kwenye macho yangu, kwa maana kwenye ulinzi wangu. Wa fi hifdhi, na katika hifadhi yangu, wa riayati, na uchungaji wangu. Itamshi ukhtuka, pale alipotembea dada yako akilifuata sanduku, akikufuata wewe kifichoficho. Manake yule mama alimwambia mwanawe kusihi, ndio kishampeleka wakati wa saha, roho inamtapa, anaona da, kusihi, lifuate fuate kidogo, ikawa analifuata nyuma nyuma, sio nyuma nyuma hapa na pale, la, kwa masafa, sikaonekana kwamba hapa na pale, kumbe wewe umelieleza mwenyewe ili ukumbwe na askari utakiona cha mtema kuni. Kwa hiyo kwa kuwa dada akilitizama kwa mbali, nimepita kule, anafuata anafuata mpaka limekwenda kuokotwa. Itamshi ukhtuka, kumbuka alipotembea dada yako, fatakulu, akawambia watu, baada ya kuwa sasa ameokotwa Na lile sanduku lilionekanwa linaelea na maji. Inasemekana wakati ule Mama Asia mke wa Firauna alikuwa yuko katika fukwe anatafuta upepo. Basi wakaliona sanduku, akawatuma walifanya, hebu kaokoteni sanduku lile. Wale walipokwenda kwanza wakashindana, wengine wakasema hebu tulifungue tuangalie. Wasema humo mna pesa humo. Humu kutakuwa na pesa. Tukifungua alafu tukaenda kule tukimpelekea mama, bwana we, kumbe ili akifukuna hatotuamini, atajua tushaiba. Kwa bwana tusifungue, tupeleke hivyo hivyo. Wakapeleka kufunguliwa, kumbe kuna mtoto. Mtoto alipokusha kuonekanwa, Mama Asia, kwa sababu anasema Allah kampeleka na mapenzi sana, anampenda mtoto, akawa anamuona, anamtaka ule mtoto. Wachinjaji wamekuja wanataka kuchinja, anawaambia hapana, chinjeni mliochinja, huyu niachieni mwenyewe, hamna kuchinja. Anaitwa bwana mkubwa, bwana, kuna mtoto kule kaokotwa. Anakwenda anasema, huyu bwana ndo wale ambao nilikuwa na wahitaji hao. Inaonekana huyu alikuwa anakimbizwa, lakini kaja mwenyewe. Nyi hamjui kwamba mie Mungu kweli? Huyu alikuwa anakimbizwa ndo kaja mwenyewe, hawezi kumkimbia Mungu, hawezi kumkimbia Mungu ati. Anataka kumchinja, anamwambia hapana, la taktuluhu, huyu humuui wewe, huyu humuui, huwa ulioua, lakini humuache. Asa an yanfa'ana, huyu atatufaa mimi na wewe, huyu atatufaa mimi na wewe. Akamwambia yanfauk, la, huyu atakufaa wewe, lakini wewe anfai. Na kweli labda wewe atakufaa, lakini sio mimi. Akaambia vyote iwavyo, lakini huyu nasema muache. Si unajua tena nyumbani unapoambiwa jambo shehe, mama aking'ang'ania jambo basi utakubali tu. Ikabidi sasa wahangaike, yeye mwenyewe ahangaike kutafuta watu wa kumlea. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili amrejeshe, aliandaa mazingira ya kwamba atamrejesha kwa mama yake. Mazingira aliyoandaa Allah katika aya nyingine sema waharramna alaihi almaradhi'a, tulimharamishia wanyonyaji. Kwa maana si kwamba ilikuwa ni haramu kunyonya, yani Musa alifanywa akawa hataki kunyonya kwa mwanamke yoyote. Kwa hiyo kaokotwa akiwa na njaa kubwa sana. Mama Asia anahitaji mtoto wake aliyemuokota awe naye, na anaonekana ana njaa, atafutiwe wanyonyeshaji anyonyeshwe. Kila apelekwaye mtoto hataki kunyonya. Waharamna alaihi almaradhi. Mama anatia kikiri, tafuta bwana, watoto wengi, watu wengine wachafu. Firauni yeye kazi kuchanja mbuga tu, atafuta nani? Na kutoa bwana, nendeni fulani pale fulani bwana, kaleteni bwana, upesi upesi, haraka haraka. Na kweli wale watu wote wanakipenda kile kitoto kwa sababu wa alkaitu alaika mahabbatan minni fabasuratu bihi min junubi. Weshahangaika sana wakaona kwa mbali kuna mwanamke ambaye ndio dada mtu, akawaambia jamani, hal adullukum, inaonekana mshahangaika sana, sikufahamisheni nyinyi ndio ye. Akaambia ittakulu itamshi ukhtuka fatakulu, pale alipokuwa akitembea kulifata nyuma nyuma dada yako, alafu fatakulu, akasema kuambia wale watu wakihangaika kutafuta onyeshaji, akawaambia hal adullukum, kwani sikufahamisheni ala man yakfuluhu, mtu wa kumlea mtoto wenu. Mimi namjua kuna mwanamke, wale watoto wa kukutu wengi sana wale, basi wakipelekwa kwake hutulia na wakakaa wakanyonya. Sikufahamishini huyo? Watu wanahitaji tufahamishe, tufahamishe. Basi akaenda akachukuliwa, akaenda akamchukua mamake. Mtoto akataa kunyonya kwa mamake, kupelekwa tu anapewa mtoto ananyonya, wakaanza kufurahia. Mama Asia akafurahi na Firauna lenyewe pia limefurahi, maana linaona litateswa mpaka kesho, kila siku kwamba hajapatikana mshamba, itakuwa usingizi haupo. Kwa hiyo farajaanaka ila umme, tukakurejesha kwa mama yako wewe leo. Leo twakutuma, naogopa mdogo kipindi hicho. Farajaanaka ila ummika, tukakurejesha kwa mama yako, lengo kaitakarra ainuha, ili litulie jicho lake, Wala tahzan, asihuzunike. Na kweli baada ya kumnyonyesha pale kanyonya, sasa anaambiwa mama, tunataka tukuajiri ukae hapa hapa, maana twakuajiri kazi, sio ile nenda rudi. Si unajua waliofanyika kule wa kukaa kule kule, eh? Sasa ukae hapa mama, umlee mtoto wangu. Lakini hapo alipoitwa huyo mama kwenda kumnyonyesha mwanawe, Allah anasimulia kwenye aya nyingine, wa in qadat latubdi bihi laula arrabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin. Anasema in qadat latubdi biha, yule mama wa Musa alikaribia kujidhihirisha. Si maskhara vo, mtu na mwanawe anakuja kuambiwa mwanao yule kule na ana njaa sana, na anafika pale hali iko mbaya. Alikaribia kujidhihirisha kusema yani ile nitume mwanangu, sio mama wanawake. Laula arrabatna ala qalbiha, kama hatukuthibitisha ingesema nitume mwanangu, na ingesema akaona. Lakini anasema tulimthibitisha litakuna minal mu'minina, sio minal mu'minati. Yeye ni mwanamke, ilikuwa ije kwa jamu muannathi salim, si ndio? Litakuna minal mu'minati, haikuja minal, litakuna minal mu'minina, imekuja kwa mudhakar salim. Yani kwa sababu ule uvumilivu si wa kike, ule ni uvumilivu wa kiume. Mwanamme ndio mtoto aumwa usiku, shekhe, aumwa balaa kweli kweli, aumwa kweli kweli, roho yatakatoka. Mama mtu atembea huku na huku, tupo eh? Wewe huna hata shilingi mfukoni, wafikiria asubuhi takatunda hospitali, hiyo daladala naipatia wapi? Tupo eh? Basi wewe walala, tupo, wafumba macho, wala hauji usingizi. Lakini wewe mwenzako hata ile kulala vipi? Kile kitanda cha mwakia moto, yeye atembea akirudi huku akirudi huku. Wewe kama haikuumi vile, lakini inakuuma. Litakuna minal mu'minina, ili awe uvumilivu wake si wa kike ni wa kiume. Basi aliponyonyesha watu wanafurahi, na wote, na yeye mwenyewe kafurahi, si mwanawe kule alijua do andaliwa na samaki huyu, kashampata. Anaambiwa mama, utaishi hapa ili umlee huyu mtoto kwenye uangalizi wetu hapa. Asia anamwambia sipendi kuwa mbali na huyu mtoto, nataka ubakie hapa. Na mama Musa anamwambia waheshimiwa, naomba radhi, nyumbani na watoto mie, siwezi kuhama nyumba nikaacha nyumba yangu haina mtu, kuna watoto wengine, naomba tu mniruhusu, kama wataka kazi nikaifanye nikaifanyie nyumbani. Kabidi hawana jinsi, achukue arudi naye wapi? Kwake. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, yoyote yule atakayefanya jambo kwa ikhlasi kabisa na kwa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, basi jambo lile lazima litampa faida na ataishi kupitia jambo. Na akasema yoyote anayefanya jambo kwa ikhlasi, basi atakuwa mfano wa Mama Musa. Mama Musa alimzaa Musa kwa ikhlasi kabisa, akamtia kwenye sanduku akiwa na imani kwamba Allah atafanyaje, atanirudishia. Ndio ilhamu iko hivyo. Kweli alirudishiwa, na ikawa Musa kapata kazi kwa sababu ya Musa. Si anapata mshahara tena mnene tu, anyonyesha mwanawe, alea mwanawe, alipwa. Naona dharau ya Allah hiyo kwa majabari. We umechinja uliochinja, sasa unatoa mshahara, unamlipa mtu tena mshahara mnene tu mzuri kweli kweli, eti akulelee mwanao, kumbe wala si mwanao, ni mwanawe. Allah mkubwa. Lakini imani ile hofu hofu uondoe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kianza kuweka ile atiati ile kidogo shida, toa hofu. Shajua hili la Allah, fanya tu wewe, ila ufanye kwa utaratibu, sio ujifanyie kwa utaratibu wako wewe. Pia itakuwa shida nyingine.
Farajanaka ila ummika, tukakurejesha kwa mama yako wewe. Lengo ni nini? Kaitakarra ainuha, ili liburudike jicho lake kwa kumuona mwanaye yuko naye. Wala tahzan, wala asihuzunike. Lakini jengine Musa, wakatalta nafsa, wewe si uliua mtu wewe, uliua mtu wewe, halafu ukakimbia. Unafikiri leo ukimbizi wako ulikusaidia? Haukusaidia, kwa sababu baada ya kuua, amri ilipokushatekelezwa kwenye bunge kwamba ujamaa atafutwe auawe, barabara zote zilijazwa askari. Jamani, Firauni alikuwa na askari wengi, kwa hiyo hakuwa na pahala pa kupenya, alikuwa hawezi kutoka, hatoki hata siku moja. Na dalili kwamba hatoki, hao askari wenyewe si walikuja wakamkuta, ila tu waliomkuta wakamwambia bwana mkubwa, pita kwa hapa eh? Innal mala yatamiruna bika liyaktuluka fakhruj, toka, kimbia. Hii yote unafikiri ulikimbia kwa sababu wewe ndio mkimbizi sana Musa? Fanajainaka, tulikuokoa sisi. Kwa tukikutuma pato ukipeleka usiogope. Masimango haya eh? Anaonyesha jinsi alivyohifadhiwa, alivyolindwa na Allah katika nafasi ngumu sana. Alafu nakwambia nenda kwa Firauna, huyo unayemuogopa, mimi ndo nimeshakukinga naye mambo mengi sana. Waogopa nini sasa? Fanajainaka, tukakuokoa na huo mtihani, minal ghammi, kutokana na huzuni hizo. Lakini pia wafatannaka, tulikupa mitihani futuna, mitihani mengi Musa, na yote tulikuhifadhi, ukashinda mitihani tuliokupa. Musa kapewa fatannaka futuna. Huo wa kumpiga mtu akafa ni futuna. Tupo eh? Ule mtihani wa kukimbia kule, akenda pale kwenye alipofika kwenye wale wateka maji wenye kunyesheza mbuzi wao wanyama wao maji pale, pia ni katika futuna shekhe, tena futuna kubwa kweli kweli. Anakuta dada wawili pembeni, anakwenda kuwanyeshezea. Vipi nyie? Ah, manake sie na hivi na hivi, anachukua anakwenda kuwanyeshezea. Alafu baada ya hapo anamkuta mmoja anakuja, wako peke yao porini. Vipi shehe? Wafatannaka futuna fajahidahum ala istihya. Anakuja, inna abi yad'uka liyajziaka ajza ma sakaitalana. Hebu fikiria shekhe, we mwanamme untimia, na kipindi hicho hana mke, tupo huko mabondeni huko, mmoja tu anakujia mdada akwambia baba akuita. Wafatannaka futuna, na yote kapasi Musa. Na mwanamke mwenyewe alipofika kwa baba yake anamuombea ajira. Jamani, ndio ile ile kwamba lolote ukilifanya kwa ikhlas, kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atakupa maisha mema kupitia hilo. Tendo lake Musa la kuwanyweshezea wale maji kwa ikhlasi kabisa, hakunyesheza kwa sababu nini tunahitaji vijana wanawake wanahitaji, nasema ndimu zile, au sio? Kwa sababu kwamba ndimu zile bwana sijui nini. Hakwenda kwa sababu hiyo. Yeye kaenda kwa sababu kaona wanapata shida, wale ni wanawake sana, wamekaa pale, wana kazi kuvutwa vutwa tu na wale mbuzi wanawavuta, wataka wakanywa maji, wanazuia shida. Kwa ikhlasi kabisa kafanya, ikawa ni sababu ya kupata maisha. Anamwambia twende. Alipofika kule, yeye mwenyewe yule mwanamke anamwambia baba, istaajirhu, muajiri huyu, amuombea kazi eh? Kumbe baba yeye kesha lenga kubwa zaidi kuliko hilo. Amwambia kwa sababu khaira man istaajarta, mzuri wa kumwajiri alqawiyul amin, si ndio? Awe mwenye nguvu aweze kufanya kazi. Hana nguvu kazi aifanyaje sasa? Huyu nguvu anazo, amini, mwaminifu. Akiwa si atakuibia tu, taongeza sifuri basi kazi kwisha. Amuuliza, wewe unasema mbora wa kumwajiri mwenye nguvu, wewe umemuonaje? Asema ana nguvu jamaa, mimi nimemuona.
Yale maji alipokuwa akiteka ndoo lile na ukubwa wake, ile alitia zima lile, alitia chini chingi na zama, anavuta kama avuta kidebe kidogo. Wakati watu wavuta kwa shida, kwa kupumzika kwanza. Sheikh kuteka maji kwenye kisima kama hicho. Yaani anavuta kama vile avuta kidebe kidogo tu. Haya, muaminifu asema muaminifu, mimi tumetoka tulikotoka. Kwanza tulipokuwa nakuja huko anambia dada tunakwenda, kaa nyuma. Mimi nakaa mbele. Alafu utakunirushia kijiwe, pinda kulia huko, ukiona kuna upindaji tunarushia kushoto, kulia. Alafu hajaniambia neno hata baada ya salamu na ile neno langu kumwambia baba akuita, hajaongeza neno jingine. Wewe waweza? Waweza wewe hapo ulipo, mtu wa sunna wewe, salaf. Utoke na mdada huko, yani baada ya salamu alaykum alaykum salam, baba akuita, mwatoka kama bubu vile mpaka mwafika kama mpigwa zipu. Yani paka ukamfunge na dagaa. Wafatanaka futuna, si wa kutoka Musa, mote humu tumekuhifadhi, si kwamba kwa ubabe wako. Kwa hiyo sisi tumekuhifadhi zamani na tuwaendelea, wewe tukikutuma nenda, lakini tumekukubalia maombi yako. Falabitha sinina fi ahli Madyan, ulikaa miaka tele kule katika watu wa Madian, miaka 10 ulikaa kule, 20 inasemekana. Yale ya kazi alifanya 8 na akaongeza 10, lakini alikaa miaka 20. Ulikaa kule ahli Madiana, falabitha sinina fi ahli Madian, ukakaa kule miaka tele katika watu wa Madian. Tena alipokimbia wala hakwenda, hakuwa na mwelekeo wa kukimbia, kwamba labda ajua mimi nakimbia naenda Dar es Salaam mfano. Tupo unajua Dar es Salaam nikapande boti wapi, nikapande jahazi wapi. Yeye alitoka tu anaelekea, hajui wapi anakwenda. Lakini Allah akamfikisha pakufika. Anafika kule anaeleza habari zake, anaambiwa yeye mwenyewe bado aogopa. Anaambiwa ala takhafu, usiogope, hapa uko mamlaka nyingine. Huyo Firauna hapa, hii ni nchi nyingine, kuna utawala mwingine. Hawezi kuja akamchukua mtu hapa hata siku moja, sababu hapo umeingia kwenye utawala mwingine. Najauta min alqaumi, akija hapa tutakulinda tu baba, maana sasa atakuwa amekuja kuchokoza serikali nyingine, utawala mwingine huu. Hapa ondoa hofu kabisa. Ulikaa kule miaka tele Musa, wewe kakupeleka nani kule? Thumma jiita, kisha umekuja tena Misri, ala qadari ya Musa. Yote haya umekuja kwa qadari yangu, hujaja wewe kama wewe. Umekuja ala qadari ya Musa, umekuja kwa kudura yangu mimi Musa ndio umekuja. Yote haya umependa ulipopita, umepita huko ulikopita, yote haya ni kwa kadari yangu, si kwa ujanja wako wewe. Ndio ukajiona kwamba mjanja sana, kwamba wewe unapenda ni mkimbizi mzuri sana. Hakuna. Idh kharajat ukhtuka, pale alipotoka dada yako, tasiru, akawa anakwenda, kullama sara tabutu, kila lilipokuwa likipita sanduku apita nalo, tutabiuhu, analifuata. Fakalat liman akhadhuhu, akasema kuambia wale walioliokota, hal urshidukum, je ni kuelekezeni, ila man yakhfadhuhu, kwa yule ambaye atamuhifadhi huyo, wayurdhiuhu, na kumnyonyesha na kumlea, wayurabbihi, na kumlea. Famananna alaika, tukakuneemesha wewe Musa, biirjaika, kwa kukurejesha, ila ummika, kwa mama yako, lengo litasurra birujuika, ili lifurahi kwa kule kurejea kwako, ilaiha, kwa kurejea kwako, ilaiha, kwake yeye, wala tahzan, asihuzunike, min ajilika, kwa sababu yako. Lakini wakatalta alqibti, ulimuua Nkibti wewe mtu wa Misri, alladhi wakastahu, ambaye ulimtwanga ngumi. Famananna alaika, tukakupa neema, biinjaika, kwa kukulinda na kukuokoa, min aluquba, kutokana na adabu na mateso ya kuua. Wa khalasnaka marratan ba'da marra, tulikulinda mara baada ya mara, min kulli imtihanin, na kila mtihani ambao taarradta lahu, uliingia nao, tulikulinda nao.
Fakharajta, ukatoka, wa makathta awaman, ukakaa miaka tele, fi ahli Madian, kwa watu wa Madian. Thumma ataita fi wakti, kisha umekuja katika wakati alladhi, ambao qudira laka, umekadiriwa kwako uje, antatia, uje fi, ndani yake. Lengo nini? Umeletwa muda huu litaklimuka ya Musa, ili ipate kuzungumza naye Musa. Huu muda nimekuta maksudi mimi useme na wewe. Idh kharajat ukhtuka, pale alipotoka ndugu yako au dada yako, tasiru, akawa anatembea, kullama sara tabutu, kila sanduku lilipokuwa likienda naye anakwenda nalo, tutabiuhu, analifuatilia. Fakalat liman akhadhuhu, akasema kuambia wale walioliokota sanduku, hal urshidukum, jamani, je, sikuelekezeni ila man yahfadhuhu, kwa yule ambaye atamuhifadhi mwenenu, wayardhiuhu, na kumnyonyesha, wayurabbihi, na kumlea. Famananna alaika, tukakuneemesha Musa, biirjaika, kwa kule kukurejesha wewe, ila ummika, kwa mama yako, litasurra birujuika, ili lifurahi kwa kule kurudi kwako, au litasurra, ili afurahi mama yako, birujuika ilaiha, kwa kule kurejeshwa kwako wewe kwake. Wala tahzan, na asihuzunike, min ajlika, kwa sababu ya wewe. Wakatalta alkibti, uliua mkibti wewe, alladhi wakaztahu, ambaye ulimpiga ngumi. Famananna alaika, tukakuneemesha, biinjaika, kukuokoa, min aluquba, kutokana na adabu, adhabu au adabu ya kuua. Wa khalasnaka marratan baada marra, tukakulinda mara baada ya mara nyingi tu, min kulli imtihanin, kila mtihani ambao ulikuja kwako, taarradhat lahu, ambao wewe uliingia kwenye mtihani huo, basi tulikutoa nao. Fakharajta wa makathta, ukatoka ukenda ukaishi awaman, miaka mengi tu. Awaman ni jamu ya amu, eh? Fi ahli Madian, ukenda ukaishi miaka tele kwa watu wa Madian. Thumma ataita fil waqti alladhi, kisha umekuja kwenye wakati ambao kudira laka, umekadiriwa kwako, antatiya fihi, uje kwenye muda huu, litaklimika ya Musa, kwa ajili ya Allah kusema na wewe ya Musa. Bas baada ya masimango, basi idhhab, kama haya, nenda, anta, nenda huyo wewe, wa akhuka, na huyo ndugu yako, biayati, nendeni na miujiza yangu hii na dalili zangu nilizokupa. Wala tania fi dhikri, musijechoka kunitaja. Nimeruka eh? Okay. Wastana'tuka li nafsi, na nimekuchagua kwa nafsi yangu mwenyewe. Wastana'tuka li nafsi, nimekuchagua wewe kwa ajili ya nafsi yangu, uwe ni mtume wangu unitumikie. Yani wakhtartuka, nimekuteua wewe, litakuna rasula, ili uwe ni mjumbe anni, anayetoka na mimi. Tuballighu nnasa, uwafikishie watu, ma auhaitu bihi ilaika, kile nilichokufungulia wewe wahi. Wakhtartuka, nimekuteua, nimekuchagua, litakuna rasula, ili uwe ni mtume, uwe ni mjumbe, anni, kwa lugha nyingine sema uwe balozi, anni, kutoka kwangu. Tuballighu nnasa, uwafikishie watu, ma auhaitu bihi ilaik, kile nilichokufungulia wahai wewe, uwafikie, wewe ni mtume wangu, nimekuchagua. Idhhab anta, sasa nenda wewe, wa akhuka, na huyo ndugu yako, biayati, nendeni na miujiza yangu na aya zangu, dalili zangu zokupeni. Wala tania fi dhikri, musijechoka kunidhukuru mimi. Kule tumekuja kainusabihaka, kwamba ukifanya hiyo kazi jamani, adhkari muhimu sana. Na hapa Allah anawasisitiza nendeni, lakini musichoke, usije ukachoka kuja kunidhukuru mimi. Wala tania fi dhikri, msichoke kunidhukuru mimi. Hilo jambo bwana, ukichoka wewe mwanadawa yoyote, na hata kusema mimi si mwanadawa, wewe Muislamu, si Muislamu wewe, basi jambo la kumdhukuru Allah, kuleta adhkari, kuleta tasbihi ni jambo muhimu, tena muhimu tena sana, kwa wingi, sio sana, kwa wingi, sio sana, kwa wingi, maana sana si ile kwa kelele, sio ndio sana, kwa wingi, sio sana. Umdhukuru Allah dhikran kathira, Wasabbihu bukratan wa asila, asubuhi na jioni, kwa maana kila wakati, qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Wewe lete adhkari tu, ndio usalama wako wewe. Usalama wako ni kuleta adhkari, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, umtaje Mungu kila wakati, kwa sababu wewe kwa kazi ufanyayo basi kuna kamera nyingi zinakumulika vibaya kama haujui. Kuna kamera nyingi za ibilisi za kumulika vibaya, wanga wa kumulika wewe, maana unawapiga vita, tupo eh? Wazinifu wanakumulika wewe, wakataza zinaa. Wacheza mipira wakumulika wewe, maana wakataza na mipira yao. Tuko pamoja eh? Yaani watu tofauti wewe watakuwa wanakuangalia vibaya. Sasa haya macho haya, mtu hata sikufanyie haya macho haya yana mambo yake nayo. Mtume anasema hakika jicho, al-ainu haqqu, jicho ni kweli. Tu, yani kijicho ni kweli. Kijicho bwana kinaweza sema kama kuna kitu kinaweza kutangulia qadar, basi kijicho. Asema jicho linaweza kumpeleka binadamu kaburini na ngamia akapelekwa chunguni, watu wakapika supu. Anaweza akatizama akadondoka, tena umwache, si unamchinja ukala supu. Na mtu wapi? Anatizama jicho tu tayari nyunyurika kitumbo kama mdudu choko siku mbili tatu. Jamani fulani shapona leo, naomba tumpeleke. Mnampeleka. Kwa unahitaji adhkari kwa wingi sana, wala atani ya fi dhikri, usichoke kunidhukuru. Idhhab anta ya Musa, nenda wewe Musa, wa akhuka, na ndugu yako Haruna, biayatina, nendeni na hizo dalili zetu, dala, zinazofahamisha ala qudratillah, juu ya uweza wa Allah, wa wahdaniyatihi, na zinazoonyesha upweke wake. Wala tadhufa, msidhoofike, ani da'wati ilayya, kuniomba mimi, wa an dhikri, na kunidhukuru. Niombeni kila wakati na kunidhukuru, msijedhoofika kwenye hilo. Basi naam, ule woga wote ule aliokuwa nao, basi alipofika mwenyewe aliona kumbe kweli eti. Maana alijua akifika pale hatoweza hata kusema, atavamiwa, na kwa mazingira yalionyesha hivyo. Hivi shekhe, we umeua mtu, si maskhara vo kwenye nchi uwe mtu, halafu tena nchi yote yajua fulani muuaji, hati umekimbia. Sawa, ulipokimbia halafu uje urudi, hiyo kesi imekufa. Halafu sio urudi tu, urudi yenyewe unakwenda kule kule kwa yule kiongozi mkuu ambaye alikuwa akikutafuta wewe. Ukifika hata salamu kwanza utamaliza kutoa? Kwani kwanza waonana naye? Huwe cha kuonana naye. Ukifika hapo chini si kuna walinzi? Si ndo yule wakikuona, si ndo yule? Lakini kafika na kufika akafikisha ujumbe aliofikisha. Tuko pamoja na Allah kampa vitisho vikubwa kuliko. Maana alipofika anamwambia bwana, sisi tumekuja, inna rasulu rabbiki. Ashangaa, we muuaji leo kumkuwa mjumbe wa Mungu? Sie bwana, mijumbe wa Mola wako tumetumwa na tumekuja na dalili hapa. Haya, dalili toa. Hiyo dalili ilipotolewa, yeye mwenyewe alipata kwanza, atamkamata vipi? Si unamjua yule jamaa vishindo vyake yule jamaa, si tulimsoma huko nyuma eh? Falka wasara fa hayatun, vurugu lake lile lile, yani vurugu kasi mbio huku huku, na kinywa kafungua, kaenda mpaka Firauna. Musa Firauna mwenye kaenda kumkumba Musa, hebu mzuie, mzuie kwanza, mzuie. Sasa shekhe huyo unapewa mimi na wewe vipi? Si mtu akikuletea unakwenda, tunakuletea shida, unaambia wewe sukumia tu. Namsukumia tu basi. Kwa ile hofu ikawa ni ya bure tu. Idhhab anta wa akhuka biayati wala taniya fi dhikri. Idhhaba ila fir'aun, ndio. Idhhab anta, ndio.
Idhhab anta ya Musa, nenda we Musa, wa akhuka, na ndugu yako Haruna, biayatina, nenda na aya zetu, yani na dalili zetu, miujiza yetu, dala, yenye kuonyesha dalili au yenye kufahamisha, ala qudratillahi, juu ya uweza wa Allah, wa wahdaniyatihi, na upweke wake. Wala tadhafa, lakini msijedhoofika, ani da'wati, kutokana na kuomba dua, kuniomba mimi, ilayya, kuniomba mimi, wa an dhikri, na vile vile kunitaja. Hii da'wati sio kuomba jamani, samahanini. Wala tadhafa ani da'wati, msidhoofike na huko kulingania, kuwaita watu ilayya, da'wa hii kuwaita watu kwangu, hii kazi yani msije kuchoka nayo, maana yachosha ile kazi. Msijechoka ani da'wati ilayya, kutokana na kufanya dawa, kuwaita watu kwangu, msichoke. Lakini pia wa an dhikri, na msichoke kunidhukuru mimi. Akasema idhhaba, nendeni, ila Firauna, kwa Firauna, innahu tagha, Firauna ashapitiliza mpaka. Idhhaba ila Firauna, nendeni kwa Firauna, innahu tagha, maana Firauna ameshachupa mpaka. Idhhaba ila Firauna fa innahu tajawaza alhaddi, Firauna ashapindukia mpaka, fil kufri, ya kukufuru, wa tamarrud ala Allah, na kufanya jeuri na kiburi kwa Allah. Idhhaba ila Firauna, nendeni kwa Firauna, fa innahu tajawaza alhaddi, yeye kwa sababu ashapindikiza mpaka, fil kufri, wa kukufuru, wa tamarrud ala Allah, na kufanya jeuri na kiburi kwa Allah. Mwendeni ujamaa. Lakini faqula, mwambieni, lahu, yeye, qaulan layyina, maneno laini. Jamani, dawa ina taratibu, yategemea nani unamlingania. Ehe, si kwamba wote watu wanalinganiwa sampuli moja. Ukija kunilingania mimi, kuna utaratibu wa kuja kunilingania mimi, tupo Na ukenda kuwafanyia dawa waheshimiwa, kuna utaratibu wa dawa hiyo. Tuko pamoja? Katika utaratibu wa kuwalingania watu wenye vyeo vyao, wenye nafasi, lazima uende kwa kaula layina. Usije kwenda pale bwana, kafiri mkubwa, motoni mkubwa wewe, we mbida wewe, wewe utakuwa mbida wewe, utaingia motoni kwanza kabla yeye. Atakutia motoni kabla yeye hajaingia. Kwa hiyo Allah pamoja na jeuri ya Firauna bado anamwambia Musa na Haruna, waqula lahu qawlan layyina, waambieni maneno laini, msende na maneno makali kweli kweli. Kwa nini maneno yakiwa laini? Kwa sababu yule ni mtu mwenye uwezo, ana nguvu. Kwa ukijionyesha ubabe, yeye atapanda kiburi ya kuonyesha kwamba mimi naweza, hutofika. Na lengo sio lile wanalolifikiria watu. Maana kuna watu wana dawa, wengine wanakosa kujua lengo la dawa ni nini. Wengine wajua lengo la dawa nkufa, kwamba mimi nende pale nkafe nishakufa shahidi, au sio? Sio lengo. Lengo si kufa, lengo ni kuishi na ujumbe ufike. Ile kufa tena wanasema Waswahili ajali kazini, kwamba tena ilikuwa ndo hakulikuwa na budi, imekutokea kuna jinsi ndio umekufa. Lakini lengo si kufa bwana. Lengo uishi ili harakati ifanyeje? Iende. Haya, tukifa sote, hiyo dini itakwenda mbele. Wewe umekwenda kibabebaye kufika, umekufa. Na mwingine kafa, si ndio? Nani atakwenda ya kazi itafanyika vipi? Lazima kuna utaratibu, ujue huyo unayemlingania ni nani, umpe nafasi yake ile ambayo anayo, umpe heshima yake. Ukifanya hivyo, la'allahu an yatadhakkara, si ndio? Huenda akakumbuka. La'allahu yatadhakkar, anaweza akakumbuka, au yakhsha, au akaogopa. Ukimwambia kwa maneno mazuri, basi atakumbuka na ataogopa. Anaweza kukumbuka na akaogopa kama ni wakukumbuka. Wengine wasiokumbuka ndo kama huyu jamani, kuambiwa hata hakukumbuka wala hakuogopa kitu, lakini wewe umepita utaratibu, hilo ndio msingi. Faqula lahu, mwambieni yeye kaulan layina, maneno laini, la'allahu yatadhakkaru, ili akumbuke, au yakhsha, au ataogopa, atapata kuogopa.
Fakula lahu qawlan latifan, mwambieni maneno mepesi, la unfa fi, yasiyo na ukali ndani yake. Rajaa, unafanya hivyo kwa kutaraji an yatadhakkara, kwamba atakumbuka, wa yakhafu llaha, na atamuogopa Allah, fayatuba, atatubia. Fakula lahu qawlan latifa, mwambieni maneno ya upole, la unfa fi, yasiyo na ukali ndani yake. Kwa lengo gani? Rajaa an yatadhakkara, kwa kutaraji kwamba atakumbuka, wa yakhafu llaha, na atamuhofu Allah, fayatuba, akishahofu ataomba samahani huyo kwa Mola wake. Kala, wakasema jamaa, rabbana, Mola wetu we, pamoja na yote shatusimanga, lakini innana nakhafu, bado si twaogopa. Innana nakhafu, hakika sisi twahofu, twaogopa, an yafruta alaina, atakuja kutuchupia mpaka yule, akituona tu kama ta huyo, twaogopa hayo. An yafruta alaina au an yatgha, au kutudhulumu, atatudhulumu moja kwa moja, twaogopa hilo. Qala, wakasema rabbana, mola wetu, innana nakhafu, hakika sisi twahofia, an yafruta alaina, kuja kutufurutia ada, kuja kutuchupia mpaka, au an yatgha, au kutufanyia dhulma moja kwa moja. Fika pale, kamata, uwa huyo, hata huo ujumbe hatujafikisha. Qala Musa wa Harun, akasema Musa na Harun alayhi salam, innana nakhafu, sisi twaogopa, an yuajjila biluquba, yani kutuharakishia adabu, kutuharakishia adhabu, kabla itimami da'watihi, kabla hatujakamilisha ule dawa yetu kwake. Kaja akasema kamata huyo, fanya hivi. Au an yatajawaza alhadda, au twaogopa kupindukia mpaka, fi dhulumina, ya kutudhulumu sisi, bilqatli, aidha kwa kutuua, au ghairu, au jinginelo lolote atatufanyia huyu. Qala Musa wa Haruna, wakasema Musa na Haruna alayhi salam, innana, hakika sisi, nakhafu, twaogopa, an yuajjila biluquba, kuja kutuona tu akakimbilia kutuadhibu, kabla itimami da'watihi, kabla hatujatimia sisi, hatujatimiza ule kumlingania yeye. Au an yatajawaza alhadda, au tunaogopa kupindukia mpaka, fi dhulumina, ya kutudhulumu sisi, bilqatli au ghairi, kwa kutuua au kutufanyia dhuluma nyingine yote atatufanyia, twaogopa hilo. Qala, Allah akasema, la takhafa, msiogope, msiogope. La takhafa, msiogope. Innani, hakika mimi, maakuma, niko nanyi kiulinzi. Asma'u, nasikiliza kila mnalozungumza, wa ara, naona pia. Kwa hiyo msiogope, mimi niko na nyinyi, natizama kila jambo. La takhafa, msihofu, innani maakuma, hakika mimi niko pamoja nanyi. Asma'u, nasikiliza, wa ara, na naangalia mtakachofanyiwa. Mujue hilo jambo kwamba mimi nipo na nyinyi, kwa hiyo msiogope kabisa. Qala Allahu lahuma, Allah akawaambia wawili hawa, la takhafa, msiogope, innani, hakika mimi, maakuma, niko na nyinyi, binasri, kwa msaada wa taayidi na kukusapotini, kuwapa nguvu yani. Asma wa ara, nasikia naona, ma yahaduthu, yale yote yatokeayo, bainakuma, kati yenu nyinyi, wa bainahu, na kati yake. Qala Allahu lahuma, Allah akawaambia wale, la takhafa, msihofu, innani maakuma, hakika mimi niko na nyinyi, binasri, kimsaada au kwa kukunusuruni, wa taayidi, na kwa kukupeni nguvu. Asma wa ara, nasikia naona, ma yahduthu bainakuma, yale yatakayotokea baina yenu, wa bainahu, na baina yake. Vipi? Nadhani tusome. Muda tayari wa kuswali. Hatujaadhini. Mimi nasema muda wa adhana.
Sawa sawa.
Haya, inshallah tuwekeni hapo basi.
Allah anasema kukwambia kwa
Naam. Kuna swali? Shahabibu hayupo leo.
Swali hayupo kusoma.
Haya yote Musa alikuwa anaambiwa siku ile ya mwanzo alipokuja na alikuwa pale jabali au ni siku nyingine ilikuwa
Sijakufahamu sheikh.
haya maneno yote alikuwa anaambiwa Musa ni siku ile ile alipoitwa pale kwenye ule mlima wa Tur au ni siku nyingine ambayo?
Ni pale pale. Pale pale kwenye mlima ule ndo anaambiwa nenda. Tupo eh? Hiyo mazungumzo yako pale, wanazungumza wakiwa pale.
Kuna baadhi ya watu wanasema Qur'ani haina majazi.
Wallahu a'lam. Na
Kuna baadhi ya watu wanasema Qur'ani haina majazi na balagha. Kwa majazi kwamba wanasema laisa hakika, jambo ambalo sio hakika.
najua hivyo wapo watu, lakini je, wako sahihi? Najua kweli wapo watu wanasema hivyo, akiwemo Uthaymeen mmoja. Lakini yeye kaja kukubali kwenye hii nini hii Sharh al-Usul min ilm al-usul. Wapo maulama sema Qur'ani haina majazi, lakini je, ni sahihi? Ukisema haina majazi kwa mfano, Allah kwa mfano akisema was'al al-qarya, was'ali maana yake itakuwa vipi? Eti shehe, kiulize kijiji eh? Hasa ukisema kiulize kijiji, haya maneno haya yatakuwa ni maneno, yataonekana ni maneno ya Allah au ni maneno ya Tuko pamoja eh? Yatakuwa si maneno ya nani? Kiulize kijiji. Kwa hiyo misimamo katika dini jamani, kuna misimamo tofauti tofauti watu wanasimamia. Tatizo si kwa tu kusema, kusema yasemwa mengi. Kuna maneno mpaka hii Qur'ani si Qur'ani sahihi hii. Pia wapo wasemao Qur'ani sahihi anayo nani? Imam Mahdi. Je, kwa kuwa watu wasema tena wasomi ndivyo? Ndio maana tukaambiwa ili tuwe salama katika dini, basi tusomeni tena usomaji wa kujitegemea, si kuwategemezi kila siku. Ukiwategemezi ndio utafuata fulani kasema kwa kuwa huyu ni wa kwangu, kasema hakuna majazi, na mimi nakataa hakuna nini, na mimi nakataa hakuna majazi. Lakini sasa ukikataa sasa, tupo, utakuja kushindwa, kwa sababu ni kitu ambacho vipi kipo. Haya, wewe unasema hakuna majazi, au sio? Maana ni hakika, si ndio? Allah anasema kwenye ile aya subhanahu wa ta'ala, anasema wa in kuntum mardha au ala safari au jaa ahadun minkum min al-ghaib, sio imekuja ile au lamastumu nisa, au mkifanyaje, mkiwagusa wanawake eh? Anayesema hakuna majazi hafasiri kugusa yeye. Huyo aliyokuambia majazi hakuna, basi haifasiri pale kwamba kugusa, akwambia hapa imekusudiwa kugusa, imekusudiwa jimaa. Sasa mbona uenda kwenye majazi wewe? Jamaa, tufahamiana vizuri. Kwa mfano ukienda kwenye Uthaymeen rahimahullah, tupo eh? Na wale waliokataa hivyo, tupo eh? Ukija kwenye hii aya na ziko nyingi, na ukamwambia kwamba unaweza ukafuata mkumbo, basi utashindwa kutoka. Wao wanafasiri kwamba hapa haikusudiwi nini? Kugusa, inakusudiwa nini? Jimaa. Ukisema kusudiwa jimaa, maana yake umekwenda kwenye nini? Majazi, hukwenda kwenye hakika. Hakika nkugusa. Maana mtu akimgusa mwanamke vipi? Tupo shekhe? Na yako mengi hayo kama hayo. Tupo eh? La yamassuhu illa almutahharun. Haya wanaokataa majazi mutahharuna nani wanafasiri? Kwambia malaika, au sio? Wakati neno tohara maana yake si kutoharika na hadathi tu. Lakini wanakwambia Mtu akiwa na hadathi ndogo tu anashika. Si majazi hakuna. Kwa hiyo jamani, kwenye dini hii Mtume salama kashasema, na haya kwa yote aliyekuwa kasoma vizuri, hakusoma kwa jicho moja, hapati shida wala hatomdharau mtu huyu atakayesema kuna majazi, wala hatodharauliwa, ni shekhe tupo, huo ni wake, kaona vile basi, lakini hutosumbuka wewe. Lakini ukiwa sasa wewe huna usomaji mzuri, siku zote utakuwa ni mtu wa kuhamahama. Leo utahamia hapa, kesho itakuwa nyumba yako ina maringi wewe, kesho wahamia pengine, kesho utahamia msimamo mwingine. Sasa unakuta unaweza ukapinga jambo, lakini jambo lile kumbe wewe mwenyewe walikubali, lakini hujajitazama vizuri tu, unakataa hapa, lakini pengine unafanyaje? Unakubali. Wallahu a'lam. Kwa hiyo shekhe, niseme kwamba wapo maulama waliosema hakuna majazi kwenye Qur'ani haijatumika, wapo waliosema hivyo, na wapo waliosema majazi kwenye Qur'ani yapo na mifano wakaitoa mengine, mfano ni hiyo, na iko mengi tu. Wallahu a'lam.
Kidogo kidogo katika kisa cha nyuma tulichokipita katika Suratul Kahfi cha Musa katika Suratul Kahfi,
Na sija kufahamu.
kisa cha nyuma tulichokipita cha Musa na hichi hapa, kipi kilichotokezea mwanzo hapo?
Naam, naam. Hichi cha mwanzo hapa ndo apewa utume.
Kwa hiyo kilikuja kutokea, alikuja kufanya yani kazi ishamaliza ya kwenda, yani ashamaliza kutuma, ndo linatokea jambo lile pale.
Hapa ndo anapewa utume. Sawa?
Sasa hapo kaenda kaifanya kazi kwanza, alafu ndo katokezea jambo lile.
Kaifanya kazi ipi shehe?
Si hapa kaambiwa aende kwa Firauni,
Nilikuwa sija kufahamu au pengine hujanifahamu. Kaambiwa nenda kwa Firauna, na kule kaambiwa nenda kwa Firauna. Tupo eh? Yote ni amri ya kwenda kwa Firauna. Kwa maana hichi ni kitu ambacho kimezungumzwa, lakini kimekuja kwenye sura tofauti tofauti. Nasi hapa tu utakuta na kwingine pia utakuta anaambiwa nenda kwa Firauna kwenye sura nyingine.
yani hapo nilivyokusudia mie katika Suratul Kahfi ile, si kama alikuwa na elimu akatumwa mtu kwenda, yani akatumwa mtu
Ile ni katikati sasa. Hapa anapewa utume ndo mwanzo.
hajamaliza,
Kule anaulizwa, vipi we una elimu, kuna mtu wa kupita? Hakuna. Anaambiwa nenda. Ile ni baadaye, sio hapa.
lakini bado tu hajatekeleza kazi
Hajatekeleza kazi ipi sheikh?
ya kwenda kwa Firauna.
Kwa Firauna kesha kwenda, ndio mwanzo anaambiwa hapa. Anatoka Madian, hajafika Misri, anafika kwenye milima ya Turi Saina, anasemeshwa na Allah pale. Safari alikuwa aelekea wapi? Misri. Hajafika Misri, yuko Turi Saina, anasemeshwa pale, anaambiwa nenda kwa Firauna. Kwa hiyo hii ni mwanzo. Ile habari ya kwamba sasa kwenda kwa Hidhri na safari ya Al-Hidhri ile ilikuja baadaye. Sasa hii na kwenye Suratul Naziat ndio hii hii. Hii na Suratul Naziat ni hii hii. Naziat kule vile aliambiwa idhhab ila firauna innahu tagha, si ndio? Aliambiwa nenda kwa Firauna kwa sababu keshachupa mipaka, ila tu kwamba kule kimezungumzwa kwa ufupi, hapa kina kuja kwa urefu kidogo. Kwa hiyo cha Suratul Naziat na hichi ni sawa, lakini ile kwenye Kafi ile ni safari ambayo ilikuwa tena katikati ya maisha yake. Sawa shehe?
Bado kidogo, yani bado hajamwangusha Firauni.
Bado hajamuangusha Firauna wapi? Hapo alipokuwa kwenda kwa Hidhri pale Firauna hayupo tena, ndio maana yake.
Maanake ile ashakufa, ndio hivyo ndio nilipokuwa nataka ashakufa, maanake ile hadithi refu kidogo.
Haya, inshallah. Niongeze kidogo pale kwenye majazi eh? Kusema majazi hakuna. Allah anasema i'malu ma shi'tum, i'malu fa innahu ma ta'maluna basir. Kwa hakuna majazi, manake hakika ni vipi? Watu wafanye watakavyo, si ndio amri hiyo? Fanyeni mtakavyo.
Kwa hiyo mimi nitaka kwenda kuzini, kazini, Qur'an fanya utakavyo, sababu amri ya hakika, hakuna majazi au vipi? Lakini ukisema hapa, maana yake si kwamba waamrishwa, wakatazwa, majazi sasa kwamba kumbe wamwamrisha mtu, kumbe wamkataza. Maana yake umeitoa kwenye maana yake ya hakika, umekwenda kwenye nini? Maana almajazi. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.